الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Tulikuwa katika Suratul Kauthar, tukaona kwenye maelezo ya wanavyuoni wetu wa tafsiri walivyoizungumza kuhusu hii sura, na kuwa Kauthar ni kheri nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtume wake, na miongoni mwa hiyo kheri kubwa aliyopewa ni mto wa Kauthar ulioko ndani ya pepo. Al-Allama Ibn Baz rahimahullah kwenye Al-Haudhu na Al-Kautharu atueleza kwa kusema al-haudhu al-mawrudu haudhun fil ardhi, hii birika ambayo itafikiwa watu wanywe maji. Ibn Baz asema haudhun fil ardhi, hii ni haudh, birika ambayo iko ardhini. Linnabii sallallahu alaihi wasallam, haudhi hii ni ya mtume, ni ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Kwa hivyo Ibn Baz asema haudh iko ardhini na ni ya mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Wal kautharu fil jannati, na kauthar ni mto uko peponi. Yasubbu minhu mizabani fil ardh fi hadha alhawd, inamimina kwa pipe mbili. Mafhumu? Au nilisema kwenye mizabani, chochote kikwetu sisi husema makopo. Mafhumu? Yale unaochegeshea maji kumimina kama kwenye shamba lako, kumimina kwenye mpipa lako. Lakini kwa wepesi tunasema ni pipe ambazo zinamimina maji ardhini kwenye haudhi hii, kwenye birika hii Alladhi wa'ada Allahu nabiyahu alayhi salatu wassalam, ambao Mwenyezi Mungu amemwahidi nabii wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ina maana haudhi, Ibn Baz asema ni birika iliyoko ardhini, hiyo haudhi ya Mtume, maji yake birika hiyo yanamiminwa kutoka mto wa Kauthar. Mto wa Kauthar ulioko wapi? Peponi. Maneno ya Ibn Baz, alladhi wa'ada Allahu nabiyahu alayhi salatu wassalam. Kisha asema wayaridu alayhi almu'minuna min ummatihi, watafika kwenye birika hilo na kunywa waumini katika ummata Muhammad. Wa huwa haudhun adhimun, nalo ni birika kubwa sana. Tuluhu shahrun, urefu wake ni mwendo wa mwezi. Wa ardhuhu shahrun, na upana wake pia ni mwendo wa mwezi. Yaridu alayhi ahlul iman, watafika hapo wenye imani. Faman shariba minhu shurbatan lam yadhma ba'daha abadan, mwenye kunywa tu chama moja la maji katika birika hiyo hatashikwa na kiu baada yake kabisa. Wa aniyatuhu adadu nujumi samaa, vyombo vyake ni idadi ya nyota za mbinguni. Wa mauhu minal jannati, maji yake haudhi hiyo yatoka peponi. Yanzilu min ma'il kauthar, hushuka kutoka kwenye maji ya mto wa Kauthar. Sikia Ibn Baz kisha sema hadha huwa tafsilu hadha al-amr, huu ndio upambanuzi wa jambo hili, kwa sababu unaweza kuconfuse wewe ukasema kwamba umetajwa Kauthar kisha vile vile kuna na nini alhaudhu, na yote mawili hutilikiwa jina moja, kama tutakavyoona kauli ya mmoja kati ya wanavyoni wetu tegemewa. Lakini haya ni maneno ya Ibn Baz kusema hii ndiyo tafsili ya jambo hili. Ukisikia alhaudhu ni birika lilopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ardhini, urefu wake na upana wake sawa kwa mwendo wa mwezi. Maji ya birika hili watakunywa na kufika hapo ni waumini katika ummata Muhammad. Mwenye kunywa chama moja kwenye birika hiyo hatashikwa na kiu abadan, na maji ya birika hiyo yameunganishwa, yanamiminwa kutoka mto wa Kauthar, ambao mto wa Kauthar uko wapi? Uko peponi. Hivi ndivyo alivyofafanua nani? Ibn Baz. Thumma qala alhaudhu fil ardhi, haudh hii birika iko ardhini, wa mauhu min aljannati, na maji yake yatoka wapi? Peponi. Walkautharu nahrun fil jannati, na Kauthar ni mto peponi. Wa mauhu yanzilu fi hadha alhaudh, na maji yake yashuka kwenye birika hili, min tariqi mizabaini, kupitia kwa hizo paipu mbili au kupitia kwa makopo mawili hayo. Qalahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ayasema hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, yasubbani fi hadha alhaudh fi yaumi alqiyama, paipu mbili hizo zilizounganishwa na mto Kauthar humimina maji yake kwenye haudh, yatamimina siku ya Kiyama. Yariduhu almu'minuna min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watafika na kunywa maji hayo umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa wanavyoni wasema walmaqsudu bil ardhi, makusudio ya ardhi hapa ile kusema hii haudhi iko ardhini, maji yake yatoka peponi kwenye mto wa Kauthar, makusudio ni ardhul mahshari, ni ardhi ya mahshar. Ardhi ya mahshar ni ile ardhi ambayo ni ya kukusanywa watu kwa kulipwa na kuhisabiwa. Ardhul mahshar. Fi qawli llahi ta'ala wa nufikha fi ssuri fa idha hum min alajdathi ila rabbihim yansilun, watu wakitoka na kupasuka kwenye makaburi, na wa kwanza atakayetoka kwenye kaburi ni nani? Waislamu waheshimiwa? Naam, Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eh? Una itikadi kali kwa hilo, ha? Kwamba wa kwanza atakayetoka kwenye kaburi, kaburi la kwanza litakalopasuka na kutoka ni kaburi la nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo itikadi yetu tunaojitahidi kumfuata Mtume. Basi wewe ukishika hapo sasa, usishike propaganda ati Mtume leo uko ncha Bakarani amehudhuria maulidi ya Vachu, ati Mtume uko Mwandoni, ati Mtume uko Kingorani, ati Mtume uko Majengo. Tena mtu akwambie kwa dhati kwamba kwa Mtume huhudhuria. Mtume huhudhurii abadan. Kwa nini hahudhurii? Dalili zetu tulizozishika na desturi, sisi tukishika dalili mpaka utuondoshe kwa dalili. Pigana utusukume kwenye dalili, kisha utuvute kwenye dalili, ndio sisi hukubali kuwa hiyo dini. Lakini ukituvuta kipropaganda tu na nini, utapata shida sana. Sisi msimamo wetu ni kwamba arnabiyu au arrasul annabiyu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam la yakhruju min qabrihi qabla yaumi alqiyama. Hadha huwa i'tiqaduna. Nabii yetu Muhammad hatoki katika kabri yake kabla ya siku ya Kiyama. Wewe ukinena huhudhuria Riadha ama Safa ama Mamburui ama Shela ama wapi, umentoa kabla siku zake. Alaysa kadhalik? Huu ndio msimamo wetu. Kwa hivyo tukisema wanufikha fi ssuri fa idha hum min alajdathi ila rabbihim yansilun, basi kwanza litakalopasuka kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisema atoka, usikasirike, usinune. Wewe lipa dalili, tuambia huja, huja kweli. Na ukinambia huja, unikinaisha kwamba ametoka kaburini. Na baada ya ukinekesha unaambia hiki kiama chake pekee ametoka yeye kwanza peke yake. Hasi mambo madogo ya kwamba kwa mambo ya kusikizana kitaratibu taratibu, abadan, au sio? Au mambo ya kuamini, lazima sisi tuamini ilivyo na dalili ziendavyo. Kaburi la kwanza litakalopasuka ni la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wakitoka kwenye makaburi, Mtume Mwenyezi Mungu asema fa idhahum minal ajdathi ila rabbihim yansilun, watamiminika kwa mbio kwenda kwa Mola wao. Wanaviona wanasema wanakimbia kwenda kwenye ardhul mahshar, ile ardhi ya watu watakapokusanywa. Na wanavioni ukifungua vitabu vya tafsiri, hata vitabu vingine vimenakiliwa kwa lugha ya Kiingereza hivi sasa vinazungumza ardhul mahshar itaweko wapi? Kuna wanaosema itaweko Sham, Syria, ardhi ya mahshar. Wengine wanasema itakuwa iko Filistini. Shika kivyovyote itakavyokuwa, ni hapa ardhini. Je, ni ardhi hii? La, yaqulu Allahu ta'ala yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Hiyo ndio imani. Mafhum? Tayib. Sasa ardhul mahshar. Wanahru mawjudun fil jannati haliyan, huu mto uko wapatikana peponi sasa, uko peponi Al-Kauthar. Liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupa wewe khairi nyingi, au tumekupa wewe mto wa Kauthar, mto wa Kauthar ulioko peponi, yatakaomiminwa maji ya Kauthar kwenye haudhi, haudhi iliyoko ardhini, ardhi makusudio ardhul mahshar, kwenye babaiko la siku hiyo. Basi atakayebahatika kwenye kunywa chama moja hatashikwa na kiu milele. Wa huwa nahrun adhimun fil janna, Kauthar ni mto mkubwa peponi. Wa yauma alqiyamati, na siku ya Kiyama, yasubbu minhu mizabani fil ardh, itamimina kutoka kwa huo mto kwenye hizo paipu mbili ardhini, kumimina maji ardhini. Allati tubaddalu yauma alqiyama, ardhi ambayo itabadilishwa siku ya Kiyama.
Wayakunu alaiha nnas, na watu wataweko hapo. Haya Ibn Baz ufafanuzi huu wake ameueleza kupitia kwa aya ya kwanza Suratul Kauthar kwenye Fatawa Nur ala Darb mujalladi ya kwanza, Al-Allama Ibn Baz rahmatullahi alayhi, mwanachuoni wetu mkubwa rahimahullah. Sheikh Muhammad Ibn Saleh Ibn Uthaymin rahimahullah, huu shekhe walikuwa katika mashekhe tegemewa. Ibn Uthaymin mwanachuoni mkubwa mkubwa sana, alokuwa na msimamo mkali mashallah katika dini, na mpaka sasa watu wanasoma kupitia kwake, kwa sababu ana channel yake khas ni ahkamul fiqhiyya tu na kuvifafanua vitabu vya kifiqhi kwa elimu ya kina rahimahullah. Ibn Uthaymin huyu siku moja tu kulitokea tokea maneno pahala kwa kutajwa tajwa wanavyuoni, mmoja akamkashifu Ibn Uthaymin, akamkashifu Ibn Uthaymin. Na siku zote tunasema ni haya tunaokariri ya kwamba wanavyuoni ni wanavyuoni na wanavyuoni hupitana, na katika jumla ya wanavyuoni pana mawalii wa Mwenyezi Mungu, pana auliya urrahman. Kama ukisoma tarehe ya Ibn Baz kwenye kitabu chake huwezi kumtoa katika auliyaullah, kwa sababu alikuwa ni mtu dhakaran, saa zote yeye wantaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Ibn Uthaymin na yeye anavyosema sema hivi, alfarqu bainahuma, tofauti baina maji mawili hayo, maji ambayo ni ya Kauthar na ya Haudh, tofauti yake anna alkauthara nahrun fil jannati a'tahu Allahu ta'ala nabiyahu sallallahu alayhi wasallam. Kauthar ni mto peponi ambao Mwenyezi Mungu kampa mtume wake nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amma alhaudhu, ama haudh birika, fi arasati alqiyamati yasubbu alayhi mizabani min alkauthar. Hii birika iko katika ukumbi tu katika siku ya Kiyama, ambao ardhi ni ukumbi katika ukumbi wa siku ya Kiyama. Liqauli llahi ta'ala yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, mafhum, was-samawat. Lakini Kauthar, Uthaymin asema ni mto peponi hasa. Kwa hivyo akasema falkautharu huwa nahru alladhi wa'ada Allahu nabiyahu sallallahu alayhi wasallam fil janna. Kauthar ni mto ambayo Allah kamuahidi nabii wake Muhammad uko peponi. Wal haudhu, Uthaymin asema na haudh huwa majma'ul ma, ni mkusanyiko wa maji, fi ardhi lmahshari, katika ardhi ya mahshar, ile ardhi itakayokusanywa watu kwa lengo la hisabu. Wa mauhu, na maji yake birika hiyo, mustamiddun min alkauthar, yategemea Kauthar, kwa kuwa Kauthar mto ulioko peponi ndio utakaomimina maji kwenye hii haudh, ambao mtu akinywa hatashikwa na kiu baadahu abadan. Falkautharu walhaudhu mauhuma wahidun. Umeona, ili akuondoshe kwa tatizo, sema Kauthar na haudh maji yake ni mamoja, illa anna ahadahuma fil janna, isipokuwa tu mojawapo ni ya peponi, wal akhar fi ardhi lmahshar, na nyingine ni katika ardhi ya mahshar. Lidhalika, kwa sababu hiyo, yutlaqu ala kulli minhuma ismul kauthar, hukusudiwa kwa zote mbili kwa jina la Kauthar. Kwa hivyo unaweza pia kuita haudh Kauthar, Kauthar haudh, na yote ni mabirika alopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maji yake ni mamoja. Qala sallallahu alaihi wasallam fi wasfi alhaudh, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika kusifu ibirika, yaghuthu Yaghuttu fihi mizabani yumiddanihi min aljanna, ambayo hutoka kwa kasi sana. Yadfuqu dafqan shadidan mutatabia, hutoka maji hayo tena kutoka kwa kasi sana tena mfulilizo kwa kufuatana, ambao muungano wa maji hayo yameunganishwa na maji ya Kauthar mbinguni. Ahaduhuma, paipu hizo mbili zilizotajwa, min dhahabi, moja ya kutokamana na dhahabu, wal akhari min waraqi, na paipu nyingine ya kutokamana na fedha. Waweza kusema mbona tena dhahabu na fedha ndio mapaipu ya kukonektiwa maji yetu? Jamani, malipo hulipwa. Katika masala ya kulipwa hakuna kusema ndhambi dhahabu wala nini. Masala hayo ndhambi si dhambi kwenye taklifi tulizopewa tuko katika dunia hii. Mwafahamu jamaa? Wenye kutia makucha ya dhahabu, wenye kutia meno ya dhahabu, wenye kutia nini, alaysa kadhalik, hukumu zake ni hapa kwenye kufaa kwake na kutofaa. Fatabayana fi hadha, likabainika kwa hili, annama alhaudhi mustamiddu min nahri alkauthar fil janna, maji ya haudhi, birika hii ambayo iko kwenye ardhul mahshar, tegemeo lake ni ya maji ya Kauthar peponi, kwa muungano wa paipu hizo za kumimina maji kutoka Kauthar kumiminia kwenye haudh. Wa man shariba shurbatan lam yadhma ba'daha abadan. Sasa Waislamu watukufu, hatulieleza kwa ufupi kwa wanavyoni wawili hawa katika kutufafanulia alhaudh wal kauthar, kivyovyote itakavyokuwa, ni katika kheri ama si katika kheri? Ni kheri bila shaka. Na kheri hizi alipewa nani? Kwa hivyo ndipo Mwenyezi Mungu anasema inna a'tainaka al-kauthar, hizo ni katika kheri. Sasa ukipewa kheri nyingi kama hizi na kupitia kwa kheri nyingi alizopewa Mtume Muhammad, ndizo kheri na sisi ummata Muhammadi tulizo nazo, japokuwa si kama mtume, lakini ummata Muhammad una kheri kubwa. Kheri ya ummata Muhammad ile kwa kuwa mtume wao ni Muhammad imetosha kuwa kwamba ni khairu ummatin ukhrijat linnas, umma bora uliotolewa kwa watu kwa kutumwa khatamul anbiyai wal mursalin khairu khalqillahi ajma'in. Wa idha sakhara alilahu unasan lisaidin fa innahum suada. Mungu akimtuma mtukufu kwa watu, na wale wenye kutumiwa mtukufu pia nao huwa watu gani? Watu watukufu. Kwa hivyo pia ummata Muhammad una kheri kubwa. Mwenye kheri hufaa kuikabili vipi kwa ile kheri? Alopewa kheri na Mungu hufaa kuikabili vipi ile kheri? Kwa sababu kheri min ni'amillahi azza wa jalla, na nitathibitisha kwa vitabu vya tafsiri kwamba kheri unaopewa na hii kheri aliyopewa Mtume Muhammad, fal khairu min ni'amillahi azza wa jalla, kheri ni katika neema za Mungu aliyetukuka, na aloneemeshwa kwa kupewa kheri yoyote na Mungu, alwajibu alayhi ni kupokea kheri hii kwa kumshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala. Na moja katika kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, kwanza ni kudumu kwenye twaa. Angalia katika hii aya, katika hii sura, baada inna a'tainaka al-kauthar, baada ya kuzungumza, huu ni muhadhara watatu kwenye hii sura, ndipo Mwenyezi Mungu shampe amri kumwambia fasalli lirabbika. Kwa hivyo ina maana huku sasa ndiko kutoa shukurani kwake. Kutoa shukurani na kushukuru kwa jambo nkuzidi kutenda. Tupeleleze sana mafunzo ya Mtume. Kuzidisha kutenda ndio kushukuru, si mujarrad wa kushukuru kwenye neno usema oh, alhamdulillah ikawa inatosha, tena uwe hutendi tena utosheka alhamdulillah. Hatusemi hujashukuru, umeshukuru kwa maneno, lakini zidi kutenda. Dalili ni Mtume kusimama kwa ibada mpaka miguu yake kupasuka pasuka. Waqad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Na akiambiwa kwa nini kusimama msimamo huo, husema basi sifai kuwa ni mja wa shukurani. Ina maana gani? Kushukuru nkuzidi kutenda.
Kushukuru si kuandika mikono, Mungu amenineemesha basi alhamdulillah, si haba. Nkuzidi kutenda. Sasa ndipo hapa sema fasalli li rabbika, unaona, swali kwa ajili ya Mola wako. Wanavyona wasema wal amru fil ayati amrun lahu wal umma, amri hii ambayo iko katika aya fasalli li rabbika, swali kwa ajili ya Mola wako mlezi, ni amri yake mtume na ni amri kwa umma. Mtume akiamrishwa jambo, hii amri huwa ni kwake na kwa umma. Fa alaina an nukhlisa salata lillah, ni juu yetu tufanye ikhlasi hii swala, kuswali kwa ajili ya Mungu. Qala al-Alusi fi tafsirihi Ruhul Maani, Alusi katika tafsiri yake Ruhul Maani juzu ya 16 safha 337, sikiliza, asema Mwenyezi Mungu baada ya neema hizi kumneemesha mtume na kheri hii alompa mtume, kampa amri kumwambia fasalli li rabbika, kwa njia kusimama kwa kushukuru, kushukuru kwa kutenda. Al-Alusi asema ei fadum ala salati, dumu katika swala, dumu juu ya swala, lirabbika, kwa ajili ya Mola wako mlezi. Usiswali kwa ajili ya watu, usiswali kwa ajili ya mwenzako amekuvuta sana ukakosa budi, kasema amekosa budi, mmekuandama, haichungie. Swali kwa ajili ya Mungu, wala usiswali kwa ajili ya Ramadhani, wala hatuwafishi moyo. Ni munasaba umekuja katika sura. Usiswali kwa ajili ya Ramadhani, swali kwa Mungu wa Ramadhani na Mungu wa Malantana na Mungu wa miezi yote. Dum hii kwa maana fadum, dumu kwa maana siku zote. Usiswali kwa mosimo. Ukitaka ibada ya mosimo nambia nkwambie, au niuliza nkwambie. Wataka ibada ya mosimo? Hija. Ha? Hija. Uketi tu bukheri wa afya mpaka mosimo uje. Mosimo ukija hata kwa nkeka safiri wenenda, kwa sababu ni mosimo. Lakini masala ya swala si Ramadhani mpaka Ramadhani. Hii Ramadhani mpaka Ramadhani nkana mpango wa kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa mosimo wa Ramadhani. Mosimo ukitoka basi masala ibada si masala mosimo wa kamba jamani, kwamba nkusi upepo mwingi kamba wengi, tena ikawa ukikosa nyavu huenda na leso, bora upache kamba tu, ya kwamba bora Ramadhani bora mfunge tu na mimi mbonekane msikitini. Hasha. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Yule ambaye anamwabudu Muhammad au anamwabudu Mungu kwa kuweko Muhammad, hai Muhammad amekufa, utaendelea kumwabudu Mungu ama utakacha ibada kwa kufa Muhammad? Wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe, wamepita kabla yake mijumbe, wajumbe wengi. Ina maana gani? Kwa kupicha Mtume Muhammad watu wasiate misimamo ya dini, kwa sababu walipicha mitume, wakaja mitume wakashika majukumu, wakaondoka, wakaja mitume. Huyu amefunga faili la mitume. Sasa itakuwa sunna ni ile ile ya Mungu, fil ladhina khalau min qablu walan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila. Sunnat Allahi fil ladhina khalau min qablu wa kana amru llahi qadaran maqdura. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Sasa waambia Mungu, afaimata, hivi ikiwa amekufa au kutila, ameuli ama ameuliwa, inqalabtum ala aqabikum, haya mwarudi nyuma kwa visigino vyenu kwa kuacha misimamo. Hakuna dini tena, hakuna swala tena, hakuna funga tena, hakuna pigano tena kwa ajili ya kufa Muhammad. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, mwenye kurudi nyuma kwa visigino vyake kwa kuacha msimamo wa dini kwa kifo cha Muhammad handhuru Mungu chochote. Hivi sisi Waislamu tuona Mungu adhurika kwa maandamano ya dunia, hatuswali Hatuswali tena, hatuswali tena, na huko amechukua mabango, hatuswali tena, hatuswali tena. Mungu hudhurika? Ama kukaitishwa maandamano ulimwengu ya kwamba hatufungi, hatufungi, takbir, hatufungi. Sasa takbiri yo piga onda kazi gani? Hombikeo takbiri ndio mwenye swala, wewe mtamfanyia maandamano. Simbike takbir, sema shetani, Iblis. Mungu hadhuriki. Mungu hadhuriki kwa maandamano ya kuwatakuabudu sisi, wala hanufaiki kwa nkao wa kuabudiwa. Tumeelewana Waislamu waheshimiwa? Mungu hanufaiki kwa dunia nzima, wanyenyekevu humtii Mungu. Mungu hanufaiki, hana manufaa. Wala Mungu hadhuriki kwa mkao wa watu hawataki tena kumwabudu. Ukifanya kwa manufaa yako, si kwa faida yake. Ukiata kufanya kwa hasara yako, si kwa maudhiko yake. Yeye huangalia tu, amekuwa mtiifu mja wangu kwa kumwamrisha kutenda, basi tanlipa mengi kwa kichache anachokitenda, kwa sababu hatuwezi kukomboa lolote la Mungu analotufanyia. Kama ingekuwa kuna mita tu hizi automatic za kutoka mbinguni, kila mmoja ana yake hapa, hizi zina kontroli pumzi tu, tap. Ukipandisha inaandika bili, kisha ba nani angeweza kulipa bili? Basi bado ukawekewa hiyo ni mita ta, ukivuta 50 50 50, tena usiwekwe nyingi, 50 50 tu, mwafumu. Kisha kuna na mita nyingine kwenye goti lako hapa, ukiinua mguu wa kulia ta, umechajiwa, ukiweka umechajiwa, ukiweka. Haya, niambie bili zote hizo. Bado mita nyingine wekwe hapa, ni ya roho yako ile pa pa pa. Hiyo sasa ndio maneno hiyo, maana kile kienda pa 50 50 50 50 50. Lakini angalia bifadlillahi wa rahmatihi, mambo ya thamani amekuwekea, huna chaji zozote, huna chaji zozote. Ni wewe ushukuru, utumie vifaa vyake katika kumridhisha tu, kisha akulipe kwa machache unaoyafanya, si kwa manufaa yake, si kwa manufaa yake. Antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Nyinyi mafukara kwa Mungu na Mungu ni mkwasi mwenye kuhimidiwa. Tena angalia Mungu kuwa mkwasi mwenye kuhimidiwa, anatoa ile kibri chake, kwa sababu kibri nguo yake. Asema kwamba kwa in yasha yudhhibkum, akitaka Mungu aweza kuwaondoshelea mbali nyote, nyinyi si safi. Wayati bi khalqin jadid, akawaleta watu wengine wapya kabisa, nyinyi mkafe kwa nyote, na hilo kwa Mungu si zito. Tumeelewana? Yani Mungu ataka shukurani zetu kwa kule kutenda, kwa kuwa ametuamrisha, si malipo abadan. Waislamu watukufu, hili takaliondoke katika fikra ya kila Muislamu. Si malipo ya kwamba sisi twanlipa Mungu, sisi twafanya hivi twaweza kujikomboa. Huwezi kujikomboa. Hakuna kitu azizi kana mwana, na utataka kujikomboa hata kwa mwanao kwa adhabu ya Mungu, lakini akwambia mwana nilikupa na motoni takutia hivyo hivyo. Hakuna kombozi. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, ni siku ambao mali hayatofaa wala watoto kombozi, isipokuwa kwa walokuja kwa Mungu na moyo wa salama, moyo safi usokuwa na rondo la yale tunayoyazungumza. Sasa waambiwa fadum ala salati, ambiwa Mtume dumu juu ya sala, lirabbika, kwa ajili ya Mola wako mlezi, alladhi, ambaye kwamba afadha alaika ma afadha min alkhair, amekumiminia wewe alichokumiminia katika khairi, khalisan liwajhihi azza wa jalla, kwa kumtakasia yeye Mungu mwenye nguvu aliyetukuka. Khilafa sahina anha, kinyume na venye kusahau neema hizo. Almuraina fiha, venye kuonyesha katika neema walizopewa. Adaan lihaqi shukrihi taala ala dhalika, wewe fanya hivyo kwa ajili ya kutekeleza haki ya shukurani zake aliyetukuka juu ya neema alizokupa. Fa inna salata, hakika sala, jami'atun li jami'i aksami shukri. Sikia maneno halusi huyo. Swala imekusanya vigawanyo vyote vya shukurani. Umeona? Sasa ndio ikawa haitakiwi madharau katika swala. Swala imekusanya vigawanyo vyote vya shukurani.
Wewe ukiswali tayari umeshukuru kumshukuru Mungu kwenye vigawanyo vingi vya neema alokuneemesha. Walidha qila, ndipo kukasemwa, wanavyoni wanasema, na huyu ni Alusi kwenye nakala zake katika tafsiru Ruhil Maani, ndipo kukasemwa fasalli lirabbika inna a'tainaka alkauthar fasalli lirabbika. Hakusema inna a'tainaka alkauthar fashkur lirabbika, kasema fasalli lirabbika. Limadha? Ibn Uthaymin asema as-salawatu al-mafrudhatu wan-nawafil, al-mafrudhati wan-nawafil, swala za faradhi na suna, salawatu al-idi wal-jum'ati, swala za Idi na swala za Ijumaa, zote hizi huingia katika fasalli lirabbika, watoa shukurani zako kwa Mungu azza wajal. Na faida ya swala zote, swala ya faradhi hata haisemeki faida yake, itoshe moja tu kwenye mengi. Awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yawma alqiyamati min amali ish as-salat, ya kwanza atakalohesabiwa nalo mja siku ya kiyama katika amali zake ni swala. Hapo ina muungano hii nas. Swala yako ya faradhi yaweza kupungua. Swala yako ya faradhi ikipungua, waambiwa swala za suna ndizo zenye kukamilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitisha faili ya sunna. Unazo swala za sunna? Naam, ikamilishiwe punguani ya swala zako za faradhi. Salmana asema wayakunu jamiu a'mali al-ibadi ala hadha al-manwal, na itakuwa amali zote za wanadamu kwa nchinjo huu, kila pungufu katika faradhi itakuwa ukamilifu wake nkukamilishiwa katika sunna. Ndivyo wanavyoni wa fiqhi kwenye vitabu vyake vao vya fiqhi wasema hivi: shuria tatawwu liyakuna jibran lima asa an yakuna qad waqa'a fil faraidh min naqsin. Shuria tatawwu, zimewekwa sharia swala za sunna, liyakuna jibran, ili zipate kuwa ni kiungo, lima asa an yakuna qad waqa'a fil faraidh min naqsin, kwa jambo ambalo huenda ikawa kumepatikana upungufu katika faradhi. He Waislamu, faradhi zetu zote zina upungufu. Mwajua hilo? Upungufu wa faradhi yetu huanza kwenye mifereji ya maji. Mafhumu? Ndipo kakwambia usiamini pia kwa swala. Ukisha kuswali piga na rakateni za suna. Shuria tatawwu liyakuna jibran lima asa an yakuna qad waqa'a fil faraid min naqs. Wewe ukienda birikani pale au kwenye mifereji kutawadha, utaona vioja vya watu wanavyotawadha kwenye Ramadhani. Mwalijua hilo? Leo tazamaneni na si usabasi, mruhusa hiyo ya shekhe wenu. Tazamaneni kwa ndia ya kurekebishana, utaona vioja pale. Hakutawadhiwi, wachu ipapasa kwa maji hapa. Sasa ikiwa hakukusihi kule, kutasihi hapa? Al-udhuu min at-tahara wat-taharatu min sharti as-salati wash-shartu huwa ma yalzamu min ujudihi ujudun wa min adamihi adamun. Fa idha sahha ash-shart sahha as-salah wa idha lam yasih ash-shart lam yasih as-salah. Wailun lil'aqabi minan nar. Ukiangalia atharu al-ikhtilaf fi aqwali al-fiqhiyya, atharu al-ikhtilaf katika aqwalu al-fiqhiyya, utakuta sababu ya Mtume kusema wailun lil'aqabi minan nar ni pale alipochelewa akawa nyuma ya maswahaba waliofika pahala fulani mbele. Walipoenda akawakuta wanatawadha, wakifika kwenye nyayo wanapangusa. Mtume akasema mara tatu, wailun lilaqabi minan nari.
Walotukua dalili katika wenye kitabu hiki cha Atharul Ikhtilaf fi alqawaid alfiqhiyya fi ikhtilaf alfuqaha ya Dr. Muhammadul Khanni ndiye mwenye kitabu hiki, akwambia ilikuwa Mtume ni kuwaeleza ya kwamba faradhi ya nyayo nkuoshwa, sikupangusa. Sasa ukiosha kukipatikana madoadoa maji hayakunini, udhu haukusihi. Na udhu usiposihi, sharuti la tahara limekosekana kwa kiusuli alfiqhi, na sharuti la tahara likikosekana haiwezi kusihi swala yako. Basi pana hatari hapo, watu wajitazame katika nini. Ndipo tukasema pana punguani, jaliza jaliza kwa suna zako. Hata katika saumu upungufu pia ni mkubwa, maanake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani utaweza kuponyokwa ponyokwa na vineno, wakati mwingine mwanadamu si kamili. Utaweza kuponyokwa ponyokwa mara wewe umefanya vitendo, mwanadamu si kamili. Uweza ukawekwa kwenye matatu tu, uenda na shughuli zako, ukapata mwanadamu akakukorofisha kukusudi, akakukorofisha, ukimwambia inni swaimun, hako kamwe kwenye ulimwengu wa kumwambia mimi mfundie. Yeye aliko handa kutoka kibandani kula chapati. Sasa kuudhi, wewe mwambie mimi mfundie. Yeye hakufunga ndipo akakuudhi. Sasa atakuudhi, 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 atakuudhi mpaka utakosa dira, lazima atampiga ngumi. Hata usishtuke, sasa itakuwa umekhalifa, hata usishtuke. Nawaambia ile nadharia, taswiri ilivyo hapa stage mwaka juzi, hapa hapa hapa, nchi nzima tena, haki ya Mungu tena, na heshima yake, na heshima yake. Akateremka pale kwenye matatu hapa, tuntazama na mfuko wake maskini hivi, basi kakorofishwa, kakorofishwa, kashindwa kustahimili, au sio? Wachunzi hutuambia lisabri hudud, subra pia ina mipaka yake. Kusubiri twatakiwa nno jamani, na subira ina mipaka. Waweza ukasubiri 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 mpaka zikakupasukia kwa mashikioni, huwa hazisubiriki tena. Na mzee mwanamvuli wa shani, na kishuhudia hivyo, iko kisa, alitukua pepa bagi yake maskini, amejaza machungwa na vitu vitu, aliweka alinzuia ule, sijui alikuwa conductor, na ngoja nikuonyeshe kwamba kwa mimi mmefunga na alofunga huwa na nguvu kushinda wewe ulokula chapati. Alimvalisa kipande kile cha ikonde la kimataifa, ikonde la kihakika, ikonde la mwenye kufunga. Kisha kwambia fanya heshima, tusiharibiane saumu. Wallahi kwa unyenyekevu alipanda matatu shakagonge. Manake dereva, ondosha gari, ondosha gari, usipoondosha tapacha ikonde la pili. Hakuna maneno. Tumeelewana? Sasa subira ina mipaka, tusiudhianeni jamani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu ukiniudhi si kwamba kwa tamukhalifu Mtume, takwambia inni swaimu, inni swaimu. Zikishindikana sasa ni ubinadamu, Mungu atanisamehe, kwa sababu uweza ukanifanya mambo ambayo hayafanyiki mbele ya umma na siwezi kukwambia inni swaimu. Watu wakorofi wengine jamanini, mafumu. Lakini juu ya yote hayo ivaliwe nguo ya funga na umwambie mtu amefunga. Hataki kukujua kwamba kuwa umefunga, hataki kujua, lazima zitumike mbinu za kumjulisha kwamba kuwa mmefunga, kana hilo ikonde. Manake uwezi ustadhi. Nafikiri mmenielewa vizuri sana. Usije ukatoka kwa confuse usema itakuwaje hapa mtu amesema na Bahero sema la. Mfano akuudhi akuudhi akuudhi, ukiondoka akushike kanzu kwa nyuma hivi sasa. Hukuvuta kwenda chimfunga kwenda, niambie hapo iko inni swaimu hapo? Takuvalisa ustadhi, takuvalisa. Baada ya kukuvalisa, hata kama kwa nijue kwamba kwa ni siku mwana fanyeje nadaiyo hivyo nishika kanzu. Hapana, hapana. Tumeelewana sio? Barakallahu fikum. Sasa basi ndipo alipoambiwa Mtume wanhar, alipoambiwa wanhar taqarrab ilayhi bin nahri, jikurubishe kwake kwa kuchinja. Pia ni ibada na ni kufanya kushukuru neema alizoneemeshwa. Sasa jamanini, swala kwenye udhu kule tuweni makini sana.
Mafhum? Wastadalla al-Alusi fi tafsirihi ala ujubi taqdimi salati ala tadhiya. Haya, angalia, umeona ufafanuzi huo? Al-Alusi fi tafsirihi Ruhi al-Maani achanguliza uwajibu wa kutanguliza swala juu ya tadhhiya, juu ya kudhahi. Ina maana fasalli lirabbika wanhar, yaingia kwamba ni kuswali swala ya Idi kwanza, kisha wanhar uchinje udhihia kwa ajili ya mafhum. Hii ni kauli ya Alusi. Wal aktharuna, na wengi katika wanavyoni, ala anna almurada bin nahri nahru ladhahi, ni kwamba makusudio ya nahri kuchinja hapa, wanhar ni kuchinja udhiya. Qala Muhammad ibn Ka'bi, Muhammad ibn Ka'bi naye asema kwenye kulifafanua hili neno fasalli lirabbika wanhar, lililosimama kwenye shukurani za Mtume kumshukuru Mungu kwa kutenda kwa kheri nyingi alizopewa, kilele chake ni mto wa Kauthar. Mafhumu ikhwatal iman. Muhammad ibn Ka'b asema inna unasan kanu yusalluna lighairi llah, hakika watu walikuwa wakinswalia asiyekuwa Mungu. Kuna watu walikuwa wakinswalia asiyekuwa Mungu. Wayanharuna lighairi llahi, pia wakichinja kwa asiyekuwa Mungu. Mkweli walikuwa watu na wako watu na watakuja watu. Wewe shika hivyo. Walikuwa watu wakichinja kwa asiyekuwa Mungu na wakinswalia asiyekuwa Mungu. Fa amara Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Ka'b asema Mwenyezi Mungu akamwamrisha nabii wake, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, an yusallia wa yanhara lillahi azza wa jalla, aswali na achinje kwa ajili ya Mungu, kwa kule kuona watu wengi huswali kwa asiyekuwa Mungu na kuchinja kwa asiyekuwa Mungu. Ni kweli ile Alkaaba pale watu walikuwa wakipeleka kurubani zao, vichinjo vyao wakizipeleka kwa masanamu pale, mwafahamu? Na watu walikuwa wakiswali kwa asiyekuwa Mungu kwa ajili ya masanamu. Mpaka leo hilo liko ama hakuna? Mpaka leo hilo liko. Angalia kwenye amri ya Mungu au amri ya Mtume, na amri ya Mtume ni amri ya Mungu, na amri ya Mungu ni amri ya Mtume. Man yuti'illaha wa man yuti'illaha wa rasulahu wa man ya'si llaha wa rasulahu ati'u llaha wa rasul. Mafhum? Amri ya Mungu ni ya Mtume, amri ya Mtume ni amri ya Mungu. Haya, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuwekea sisi sunna ya kunchinjia mwana siku ya saba anapozaliwa. Si wengi wanaochinja mwana hoho akipatikana na pepo pepo tu, mganga mwizi kwa ushauri wa shetani atakwambia kwamba mchinjie huu, damu inyonywe na wahusika, basi mambo yake yataisha. Atapatikana mbuzi siku hiyo hiyo, japokuwa we maskini dukoko, mbuzi utakwenda kuntoa hata kama wakukopa. Mbona imekuwa wepesi kwa jini kutaka kupitia kwa nchawi, lakini limekuwa zito kwa mtume kupitia kwa Mungu wake? Angalia, ni balaa wanadamu. Mungu ndiye analolitaka hili kwa kumwamrisha mtume kuhuishwa sunna ya Nabii Ibrahim ikiwa masala ya udhia. Na wengi kwenye Idul Adha wenye kutegemea ubwete kuliko wao kutefuta kuchinja. Huu ndio ukweli. Wengi hutegemea wenye kuchinja, wao hawachinji. Na mwana rohani akitaka utamchinjia, lakini Mungu wa rohani wewe hunchinjii. Subhanallah, tumeelewana vizuri sana. Angalia, uwezo kawe hata kuku upiki nyumbani kwako, huchinji kuku hata siku moja. Wewe kazi yako nkuochea kuku va sadaka tu va kwenda misikitini, na akija kuku wa sadaka kwa wewe ndio utaka kugawanya, wewe ndio wenye kugawa, wala si ratibu wa msikiti. Lakini umekuwa ratibu kwa kumuona ule kuku namna anavong'ara. Hapana, watachurarue. Tumeelewana sana? Hupiki. Lakini siku mwanao amefanya matatizo, akitakikana nkuku wa kisampuli yoyote utapachikana.
Alaysa kadhalik? Ni dalili ya kwamba kuna watu kweli walikuwa huchinjia asiyokuwa Mungu na kuswalia asiyokuwa Mungu. Basi ikatoka amri, fasalli lirabbika wanhar, wewe Mtume swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Qala sahibu kitabi Tashil fi Ulumi Tanzil, juzu ya 4 safha 451, Al-Ghirnati asema kwenye hii fasalli lirabbika wanhar fihi khamsatu aqwal. Pana kauli ngapi ndugu Waislam? Pana kauli tano. Al-awwalu, kauli ya kwanza, fasalli lirabbika wanhar annahu amarahu bisalat, ni kuwa yeye Allah kamwamrisha mtume swala ala al-itlaq, ala al-itlaq, moja kwa moja swala tu, wa binahri lhadi wa dhahaya, na kuchinja zile haji ukiweko hija pamoja na dhahaya mpaka hizi udhiya, ala al-itlaq. Kauli ya kwanza wamesema hivyo. Asema fasalli lirabbika wanhar. Kauli ya pili, annahu kana sallallahu alayhi wasallam, ni kuwa yeye mtume alikuwa yudhahi qabla salati al-Eid, akichinja kwanza kabla kuswali swala ya Eid. Faamarahu, Mwenyezi Mungu akamwamrisha an yusalli, ya kwanza aswali, thumma yanhara, kisha fanyeje? Achinje. Falmaqsudu ala hadha, makusudio juu ya haya, ta'khiru nahri al-adhahi ani salati, ni kuchelewesha kuchinja zile udhiya, kuchelewesha na swala. Alaysa kadhalik? Ina maana kwanza kuswaliwe kisha ndio kufanyeje? Kuchinjwe. Ndipo ukaona Idul Adha au Idun Nahri au Idul Haji. Masemaje hapo? Jamaa tuambia musiliite Idul Haji, ndiyo ikawa mimi, ndiyo ikawa Idul Adha, Idun Nahri, Idul Haji. Mafhumu? Ikawa hufanywa haraka na taimu huvutwa kidogo, zikaja 1:30 ili kuswaliwe chapchap, watu wende wakang'ang'ane na nini, na mbuzi na maini na supu. Tumefahamiana sana? Adha, alhamdulillah, watu uneemeka wote katika neema za Mungu. Sasa sikiliza, ikiwa udhiya ni katika neema na wewe neema hizo huzipata, basi na wewe pia fasalli lirabbika wanhar. Manake mafriji hujaa jamani, vifuko huwa vingi sana. Mtu ana budget ya kitoweo kuanzia ile siku ya tarehe ya Idi ya mfungo 3 mpaka wachu warudi hija mfungo 4 na mfungo 5. Wengine hukusanya nyama mpaka wakawa hunukia nukia mfungo 6, hawana haja na mamulidi. Wachu kusanya sio mchezo. Lakini kivyo vyote neema si neema. Maadamu neema, fasalli lirabbika, swali kwa ajili ya Mola wako kwa kutoa shukurani za neema mbuzi. Wanhar, kisha na wewe pia sasa chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii ni kauli ya pili. Kauli ya tatu, Al-Ghirnati yasema fasalli lirabbika wanhar anna al-kuffara yusalluna mukaan wa tasdiya wama kana salatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya. Sizo swala za wasiokuwa sisi kwenye makanisa. Kwenye makanisa ni mbinja, kwenye makanisa ni makofi, kwenye makanisa hata zikikosekana zile zana zile vijikasba vya kikanisa vile, wallahi sauti zao tu hutosha kuwa ni mazamiru shetani. Nyinyi hamujawasikia jamaa zetu wakiweko siku ya ibada, sauti za kimiujiza. Tasikia miji baba imetoa sauti, afikiri wako ahera vile. Sikia? Mara tasikia zimekatwa zimepokewa na warembo. Alaysa kadhalik? Muziki tosha kupitia kwa midomo kabla ya mdundo. Basi ikija kuporomoshwa na mdundo, watu yala iti shekhe. Huteza shekhe, basi huteza, sifanye matezo. Na kule kuteza nafikiri huwa wakiteza kama kwamba kwa ndio huichambalia pepo maskini. Qul afanunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum Yuhsinuna suna. Na huwezi kumwambia we Sheikh, ile ngoma ndiyo michemko yao, ngoma ndiyo misisimuko yao ya kumuona Mungu na kumuona na kuiona pepo. Tumefahamiana sana? Kama kwetu huku dhikiri vile zikipamba moto vile, wallahi ndio pasi jamaa huchemka kweli kweli. Hata watu wakiambiana kwamba kwa do rohani wa fulani automatic shekhe, ikiimbwa tu ile nyimbo ile kanda ya dhikri ikitoa sauti tu huoko hewani, au sio? Lakini pia kuna uongo hapo ndugu zangu, nitaka muelewe. Tuiandameni dini kama ilivyoletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika walimu wangu Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa yeye pia rohani wake ni automatic, na chap chap huko kwa hewa kwenye dhikiri. Jamaa hawajapika kichambo huwa akiimba na kuchamba shekhe mpaka dhikiri zikafana kweli kweli. Siku hiyo mwalimu wangu mwingine akaambia hapana, lakini huu ndugu yetu mkweli huu rohani wa kihakika? Akaambia huu rohani wa kihakika. Basi hakuna wasiwasi, kesho ziko zikri. Basi akazilalia kwa hamu huyu mwalimu wa pili wangu. Siku hiyo akatafuta na sindano akaiweka kwenye mfuko. Takuna kuhakikisha so. Kwa sababu hendi kundunga mwanadamu mwenye dhikiri ndo kundunga nyani? Ndo kundunga rohani. Zikaanza shekhe. Zilipoanza yeye naye keti pahala pake, aliketi karibu naye. Wa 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 wa. Sasa kumbe hataki kuitoa kwa sababu taa bado haijazimwa. Kuna kile kipindi cha zima taa ndio huwa watu hanjama. Pale kumechacha tafwa na yalitoa. Akitoa alimpiga paja shwi. Alipompiga paja alipeleka mkono hivi pa akanshika kana simakwi. Akamwambia tusichezeane. Tusichezeane bwana. Akamwambia tuchezeane, sikukudunga wewe umenidunga rohani. Akamwambia hakuna rohani, tusizungumze, watu watatujua. Watu watatujua, tuzungumze bwana, hata mchezo wako. Basi hata mchezo wako. Akamwambia nilikuwa nataka kujua tu kwamba kwa huchezea watu. Akamwambia zuia hapo hapo. Twende. Wa, wa, wa. Akarudi tena hivyo hivyo. Si umeona mambo ya kutezana shere? Wallahi lazima mambo ya kutezana shere. Sasa ala kulli hal, kauli ya tatu ya Al-Ghirnati, makufari ni kwa kuwa kule ibada yao ni mukaan wa tasdiyatan, kisha wayanharuna lilasnami, kisha wachinja kuchinjia masanamu. Faqala Allahu linabiyihi, mtume akamwambia nabii wake, salli lirabbika wahdahu, swali kwa ajili ya Mola wako peke yake, wanhar lahu, mchinjie yeye, ay liwajhihi la lighairihi, kumchinjia yeye. Wajihi ni uso wa mtu, ni dhati zake, hapa kusudio ni yeye Mungu. Fahuwa ala hadha umira bitauhidi wal ikhlas, yeye mtume kwa hili atakuwa ameamrishwa kumpwekesha Mungu na kufanya ikhlas. Hii ni kauli ya tatu mwenye yani at-tashil liulumi tanzil. Kauli ya nne, anna maana inhar fasalli lirabbika wanhar, dha yadaka al-yumna ala al-yusra inda sadrika fi salati, mafhum? Fahuwa ala hadha min an-nahri wa huwa as-sadru. Hilo kwa hili itakuwa imetokamana na nahari na ni juu ya kifua, kwa sababu nahari shingo. Sasa hii fasalli lirabbika wanhar, kauli ya nne, kuna wanaosema weka mkono wako wa kulia juu ya mkono wa kushoto juu ya kifua chako katika swala, ndiyo nahari hiyo, minasadri. Na nahari pia hutafsiriwa kwa maana ya shingo, nkauli hii. Lakini kivyovyote, Waislamu watukufu, kwenye kufunga kwetu swala ni hivi, au sivyo? Ni kufunga swala kidha kidha kidha, zote bora sababu ipatikane. Sababu ikipatikana uko kwenye hukumu, sababu ikikosekana ndio umetoka kwenye hukumu. Andama ramani ya usomi ikiwa umesoma.
Uwate zile zikorosi korosi vingi vitakupoteza wewe, upoteze na maamuma. Lengo ni mkono wa kulia uweko juu ya mkono wa kushoto, alaysa kadhalik? Kisha juu ya kifua, bas weka ramani hapo, itakuwa swala imefungika. Sasa usimkosoe yoyote. Kuna wengine wanasema wakaweka hapo juu ya kifua, si juu ya kifua, nyamaza, wako hapa, nyamazi, wako bora usishuke kwenye kitovu tu, kwa sababu wengine swala zao nda miujiza. Allahu akbar, huweka huko, wallahi billahi tallah, hivi ameweka tena. Baada ya kuweka na akawa swali na huko angalia picha huko akaja na mikono kwa hela nane lokwambia weka mkono huko katika swala, ni swala ya nani hiyo? Ni swala ya Ibilisi. Tumefahamiana sana. Hii ni kauli imechomoka kwenye fasalli lirabbika wanhar. Kauli ya tano, anna maanahu, ni kwa kuwa maana yake irfa yadaika inda nahrika fi iftitahi salati, inua mikono yako kwenye mkabala wa shingo yako katika kuifungua swala. Alaysa kadhalik? Ukifunga swala Allahu akbar, utaona wanaofunga swala mpaka hapa Allahu akbar, si kwamba kwa imefungika. Matatizo uko kwenye Allahu akbar. Sasa hiyo itakuwa mpii hiyo sasa, alaysa kadhalik? Wengine wafanye Allahu akbar, la la, jamani, chendekeza hizo, hizo, hizo si kufunga swala, hizo nchomo sasa. Alaysa kadhalik? Yote haya yamechomoka kwenye fasalli lirabbika wanhar. Qala al-Qurtubi fi tafsirihi, Qurtubi katika tafsiri yake asema, lamma nazalat, iliposhuka fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako mlezi na uchinje kwa ajili ya Mola wako mlezi. Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama li Jibrila, Nabii sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia Jibril, kwa sababu Jibril ndiye mjumbe wa manabii wote. Mwasemaje hapo? Jibril ndiye mjumbe wa manabii wote mpaka mwisho wa Mtume Muhammad. Ilikuwa mjumbe wa mawasiliano ya juu baina ya Mungu na aliyemchagua mkati ni nani? Jibril. Huyu ndiye aliyefanya kazi ya mitume yote ya kuwaletea wajumbe. Sasa mtume kamwambia Jibril, ma hadhihi nahiratu allati amarani Allahu biha, hii fasalli lirabbika wanhar. Hii wanhar, annahira hii ni ipi aloniamrisha Mungu? Qala laysat binahiratin walakinahu ya'muruka idha taharramta lisalati an tarfa'a yadayka idha kabbarta wa idha rafa'ta ra'saka min ar-ruku'i wa idha sajadta fa innaha salatuna wa salatul malaikati alladhina hum fi samawati sab'i wa inna likulli shay'in zinatun wa inna zinata salati raf'u al-yadaini 'inda kulli takbiratin. Mafhum? Hayo ni maneno ya nani? Qurtubi. Sasa hapa alishika kwamba kwani hilo uchinje. Sasa nkichinjo gani hiki nilichoamrishwa mimi na Mungu katika fasalli lirabbika wanhar? Jibril akamwambia kwa mujibu wa neno la Qurtubi katika tafsiri yake Jamiul Ahkam, kamwambia lakinahu yaamuruka idha taharramta lisalati, unapohirimia swala. Kuhirimia swala ni pale unapopiga takbiratul ihram. An tarfa yadayka idha kabbarta, Allahu akbar. Wa idha rafa'ta rasaka min arrukui, ukitoka kwenye rukuu, samia Allahu liman hamida. Mafhum? Wa idha sajadta, na unaposujudu, Allahu akbar. Fa innaha salatuna, hiyo ni swala yetu. Wa salatul malaikati alladhina hum fi samawati sab'i, na ndio swala za malaika ambao wako kwenye mbingu ya saba. Wa inna likulli shay'in zinatun, na kila kitu kina pambo lake.
Wa inna zinata salati raf'u lyadaini inda kulli takbiratin, na pambo la swala ni kuinua mikono miwili mbele ya kila takbiri. Sasa zile takbiratul intiqal, au sio? Zote zile unaona kwamba Allahu akbar. Tofauti iliyongia ni tofauti kubwa, ni jitihada ya wanavyoni wetu wakubwa wa sunna kana kina Ibn Baz na Ibn Uthaymin na Muhammad Nasiruddin Al-Albani katika kuinua mikono uko kwenye sijda, ukitoka kwenye sijda, alaysa kadhalik, pale pale katika sijda baina sijdatain, Allahu akbar. Ukienda tena Allahu akbar. Katika riwaya ya sitatu min ulamai alhadith ni kitabu Sihah fi mattafaqa alayhi a'immatu sita, as-sihahu fi mattafaqa alayhi a'immatu sita, wamenasa hadithi ya kwamba Mtume kwenye kuinua kwake mikono haikwenda kwenda kuinua katika sijda. Sasa hizo ni ihtimalat na ufahamu wa babul ihtimal wasi fi kutubil usul, na itoshe kwetu ya kwamba ni ijtihadi ya mafhumu ya nasi kupitia kwa mwanachuoni wetu mkubwa Ibn Baz, Ibn Uthaymin, na ijtihadi kwa ihtimali yake kwa ufahamu wake wa hadithi Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Sisi kwao watoto kabisa, haina haja sisi kuleta tofauti kwa baba zetu wa kielimu ambao hawakutofautiana, kama kwenda kwa miguu, kwenda kwa magoti, kutanguliza kwenye sijda na kutanguliza mikono. Hii ni ijtihadi vile vile kwenye ufahamu wa nasi. Uthaimini kwa fikihi yake kubwa, na alikuwa ni faqihun, yeye afadhilisha kutanguliza magoti na kusema ya kwamba kutanguliza mikono ndiyo hiyo mfano angamia katika mudhakira wake. Mimi na wewe kana mwanafunzi tunasema ni bora mtu afike kwenye sijida, mbora mtu afike kwenye nini? Mimi kiulizo ujibisha mtu hivyo, bora ufike kwenye sijida. Sikwambia kwamba kuwa umehalifu sunna, mbona washuka kwa magoti kama ngamia? Kuna alosema kushuka kwa mikono ndio ngamia, kwa sababu magoti yani ngamia magoti yake ni hiyo mikono. Kuna walosema hivyo. Kwa watu watungangamia waelewa wangamia. Sasa mimi tusitofautiana, wewe kimuona mtu ati ameshuka kwa magoti, mimi mbwa kwanza, mimi kisujudu huchanguliza nini? Sina haja kuficha, huchanguliza hivi. Wewe ukichanguliza hivyo nasema umefika kwenye sijda, bora sijda. Mimi nimefika. Hakuna mpasuko kati ya watu wa sunna na sunna. Rifqan ahla sunna bi ahli sunna. Jamaa, urafiki wa sunni kwa masunni. Hakuna masala tofauti nyingi kwa vijijambo vidogo vidogo kwenye jitihadi ya wanavyuoni wetu tunavyowakubali. Waislamu mmeifahamu hii ni kauli ya tano katika kutafsiriwa fasalli lirabbika wanhar. Ahmad Mustafa al-Maraghi katika tafsiri yake juzu ya 30 yenye hii sura safha 395 asema hivi: qaulullahi ta'ala fasalli lirabbika wanhar ij'al salataka lirabbika wahdahu, ifanye swala yako kwa ajili ya Mola wako peke yake. Ifanye hiyo swala peke yake, ifanye kwa ajili ya Mola wako mlezi. Wanhar dhabihataka wa nusukaka laka lillahi aidan, na chinja kichinjo chako, nafanya nusuki zako, ibada za hija. Ile nusuk ni ibada za hija, ikiingia ibada ya kuchinja pia iko huko hija. Laka ambayo unaifanya wewe, lillahi, ifanye kwa ajili ya Mungu. Waislamu watukufu, kilele cha mambo ni ikhlasi ya mtu, na ikhlasi ya mtu ina tofauti tofauti kidogo kwa mujibu wa utisho wa nususi nyingi zitakazo mtu afanye ikhlas. Mafhumu? Mwenyezi Mungu hakubali katika amali ya mtu yoyote kuifanya isipokuwa ile iliyofanywa ikhlas. Na ndipo ikawa kwenye hii sura nataka niimalizie kwa muhadhara wa ikhlasi, nikipenya kwenye fasalli lirabbika. Mbona amesema fasalli lirabbika? Ni kwa kuwa fanya ikhlasi, mswalie Mola wako tu, usimswalie mtu mwingine. Mafhumu ikhwata al-iman? Fa innahu huwa alladhi rabbaka Yeye ndiye Mola mlezi alokulea wewe. Nkweli mlezi wetu ni Jalla Jalalu. Iqra qaula Allahi ta'ala, alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Allah mlezi wa walimwengu wote. Hata vijana wetu sisi tunawafundisha kwenye kuikamata akida sawa sawa. Idha sa'alaka sailu man rabbuka, akuulizapo mwenye kukuuliza Mola wako mlezi nani? Faqul rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jamia alalamina binicmatihi fahuwa ma'budi laysa li ma'budun siwa. Mola wangu mlezi, rabbi Allahu alladhi, ni yule Mola wangu mlezi ambaye rabbani, alonilea mimi, wa rabba jamia alalamina binicmatihi, na akalea walimwengu wote kwa neema zake, fahuwa ma'budi, yeye ni muabudiwa wangu, laysa li ma'budun siwa, sina mimi muabudiwa mwingine. Sasa na hapa fasalli lirabbika wanhar, ij'al salataka lirabbika wahdahu, ifanye swala yako ni ya Mola wako mlezi peke yake. Wanhar dhabihataka, chinja kichinjwa chako. Wanusukaka, na ibada yako ya hija ikiwemo la kuchinja, lillahi aidan, mfanyie Allah peke yake. Kwa nini? Fa innahu huwa alladhi rabbaka, yeye ndiye aliyekulea wewe. Wa asbagha alayka ni'amahu, akakumiminia wewe neema zake, duna siwahu, bila mwingine asiyekuwa yeye. Kama qala ta'ala amiran lahu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyetukuka hali ya kumwamrisha yeye. Qul, sema Muhammad, inna salati, hakika yesh sala yangu, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kifo changu, zote hizi lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Mola mlezi wa walimwengu wote. Mfumo wangu wa maisha yote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, la sharika lahu, hana mshirika wala sitomshirikisha. Wa bidhalika umirtu, kwa hilo nimeamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa kwanza katika Waislamu. Ni 162 mpaka 163 katika suratu Al-An'am. Nikimalizia kwa neno la Sayyid Qutb fi tafsiri. Sayyid Qutb, kila nikintaja Waislamu wapendwa, huwa nikitahadharisha vijana ya kwamba usimfanyie taan huyu mwanachuoni. Kama una makosa aliyafanya ni makosa aliyafanya, makosa yake, na sisi tutampa husnu dhani, si kwa kukusudia. Na kama alifanya kwa kukusudia, si bainaka wa bainahu, ni bainahu wa baina rabbih, kwa sababu yeye anaakilisha. Na hata ukisoma katika masharti ya kutafsiri Qur'ani, hebu fungua kitabu chepesi cha At-Tibyanu fi Ulumi al-Quran ya Muhammad Ali Sabun, alipokupa masharti ya mtu kutafsiri Qur'ani ni ajihisi anapokaa kwenye meza kuitafsiri Qur'ani, kwa kuwa yeye aakilisha, na anamwakilisha nani na ni maneno ya nani. Chunga sana na kufanya mambo yako ya adul, kupinduka kwa hawa na kuata kwa analolitaka Mungu, na wewe umeweka meza walitafsiri neno la nani? Neno la Mungu. Kwenye kukosea mtu kosea, na yeye hakukosa mazuri. Fi Dhilali al-Quran ni tafsiri ya volume 7 ambao ndani yake pana maalumati kweli kweli. Okay. Lakini nawaambia nyinyi ambao si warengo katika wanafunzi wangu wengine, msinchukane Sayyid Qutb. Kwenye maktaba yangu tafsiri ya kwanza niliyoweka ni Fi Dhilali al-Quran ya Sayyid Qutb. Wakisikia usema hivyo wao husikia utungu wa birashi, kwa sababu ndani yake nadondoa mazuri tu. Sikiliza nikutafsiri hapa sasa. Wewe sema hufaa haya kuyachukue kwa kisha mtu mwenye maovu na mazuri, wewe waambiwa tuja gani? Tuja gani Waislamu? Si utuja yale mazuri, maovu mwache mwenyewe ha? Lakini ikiwa kila muovu na ni muovu, hata kitoa zuri halifai kushikwa kwa sababu ya uzuri wake. Ayatul Kursi tungelitambua na kucha sisi, kwa sababu Ayatul Kursi ni ishara pia ya shetani alomfundisha Abi Huraira, sahabiyun jalilun, sahaba mtukufu mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alohifadhi mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi kifupi sana.
Ndiye alomwambia sinipeke kwa mtume, takupa aya ukisoma hakurubi tena shetani, Ayatul Kursi. Alipokwenda kwa mwalimu mkuu wa dini hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfafanuzi mkuu wa ufafanuzi wa Qur'ani hii kwenye mambo mengi ambao hatukuelewa, kwa sababu katika utaratibu wa usomi hata vitabu vya usulul fiqh wasoma anasema kuna mlango unaitwa mubhamun, mujmalun wa mubayyanun. Na mujmalun ni mubhamun wa mubhamun huwa ma tawaqafa fahmu almurad. Wanavyoona usul wasema hivi, kitu mubhamu mujmal, wal mujmal tawaqafa an fahmi almurad, imesimama na mtu kujua makusudio. Falmubhamu yahtaju ila albayan wala yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja. Wanavyoona usul wanasema hivi. Sasa kutaka bayani nini? Nkana Mungu kusema he vachwe aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala na mutoa zaka. Falam nakun na'rif kayfiyata iqamati salat walam nakun na'rif kayfiyata iqamati salat, kwa sababu nasi imekuja mubham mujmal, tawaqaf an fahmi almurad, hatujui makusudio. Ndio Mtume akaifafanua swala kwa vitendo, akaifafanua swala kwa maneno, mpaka akaswali kwa mimbar, mpaka akawa huruku juu ya mimbar, akishuka akisujudu, akirudi kwa mimbar, mpaka alipoona watu wameelewa aqimu salata wa atu zakata, akamwambia sallu kama raaitumuni usalli khudhu anni manasikakum. Ndivyo namna ilivyo. Lidhalika, ndugu katika imani, akatukuliwa ya Ibilisi, na ni Ayatul Kursi, na Ibilisi ni mrongo sana. Na Mtume akamwambia Abi Huraira, sadaqaka wa huwa kadhubun, amekwambia ya ukweli lakini yeye muongo. Sasa ikiwa huu ni Ibilisi, ukweli shika ni ukweli juu ya tabia yake ya uongo. Wewe mwanachuoni, mwanadamu kama wewe, akramu khalqillahi walaqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahr, huwa wewe mazuri yake na ukweli wake mbwa kuyatukua vipi ukayata yale machafu yake tu? Ndipo wakasema watu wengi hurengwa na wanafunzi wengi hurengwa. Haya sasa ndo watafsiri hili tulimalize. Sayyid Qutb fi Dhilali al-Quran, juzu ya 6 safha 3988, mchango wake kwenye fasalli lirabbika wanhar, asema baada tawkidi hadha al-atai al-kathir al-faidh al-kathra. Achisi mazuri maneno haya, nchwa Madina wanachuzichome zitabu wa kuchomwa wewe. Baada taukidi hadha al-atai al-kathir, baada ya kuchilia mkazo atwa, upaji huu mwingi, alfaidh ulomiminika, alkathra nyingi, hizi neema alizompa Mtume. Wajaha rasula sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akamwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam ila shukri ni'mati, kwenda kushukuru neema. Umemiminiwa khairi, sasa akamwambia fasalli lirabbika wanhar. Haya Mtume sasa shukuru bihaqiha alawwal, kwa haki zake za kwanza hizo neema shukuru. Haqi likhlas, haki ya wewe kufanyia ikhlasi, kumfanyia Mungu. Watajarrudi lillahi fil ibada, na kumpwekesha Allah kwa ibada. Wa fil ittijahi fi salati, na katika kuelekea kwako kuelekea swala. Wa fi dhabhi nusuki, na katika kuchinja wanyama vichinjo. Khalisan lillahi, hayo Mtume wewe yafanye kwa kumchakasia Mungu, kwa sababu amekuneemesha, amekupa kheri nyingi, na kuipokea hii kheri kwa kumshukuru, na kumshukuru mswalie, na yote unaoyafanya uyafanye kwa ikhlasi kwa ajili yake, mazuri machafu. Sasa tutashika kama twaelewa, tutashika, na hayo maneno mengine hatuna haja nayo. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupa wewe Muhammad khairi nyingi na tumekupa mto wa Kauthar. Kwa hivyo mshukuru Mola wako. Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka huwal abtar, hakika mwenye kukubughudhu wewe ndiye mwenye kukatika katika utajo wake. Nilieleza sababu nuzuli zake za tosha kuwa sherhe zake.
Mwenye kukubughudhu wewe ndiye mwenye kukatika katika utajo wake. Wewe haukatiki utajo wako kwa kufiliwa na mwanao, kwa kuwa kutajika kwa baba akifa nkuweko mwana badali. Hukatiki utajo wako kwa sababu sisi tumedhamini warafa'na laka dhikraka, tumeinua utajo wako. Nani anayetajwa mtajo wake ambao ni wa juu zaidi kuliko Mtume Muhammad? Ulimwengu mzima, ulimwengu mzima, kila penye msikiti na kila penye muswala. Hapana msikiti, ni sehemu tu kumetengwa watu kuswali kwenye vipindi vitano kwa siku zote. Lazima likitajwa jina la Mungu hutajwa jina la nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inna shani'aka, hakika mwenye kukubughudhu wewe, huwa al-abtaru, ndiye mwenye kukatika katika utajo wako. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hakikata al-amri ilikuwa ni kumpa nusu saa al-akh Suleiman, lakini kulingamana na sherehe namna zilivyoenda, kwa sababu sisi nilikuwa nampa hii time pia tunasoma kwake, lakini biidhnillahi alkarim tutamuhusishia muhadhara kamili, hata mimi sitosema kitu chochote, ili pia na mimi mpate kudondoa mengi, kwa sababu ilikuwa tumeafikiana inshallah siku ya Jumamosi ndiyo nafasi yake, na ana maalumati mengi mashallah, na tumesoma mengi, na siku ya Jumatatu huwa ana nafasi yake, anapata nafasi. Sasa tukaafikiana hivyo, hata siku ya Jumamosi na Jumatatu atakuwa na mchango wake katika ufafanuzi wa aya fulani nilizompa, alizozizungumza zamani sana, azilete kisasa kupitia kwa ufahamu wa Qur'an. Lakini nina hakika kwa tunavyosikizana na tunavyoheshimiana mimi na yeye, na jinsi anavyofaidika kwangu na ninavyofaidika kwake, atatupa udhuru inshallah kulingamana na hali ya wakati, lakini tutamhusishia inshallah hii, na biidhnillahi alkarim kanda zote za wahadhiri wote zinaandawa, ziko ambazo tayari na ziko ambazo zinaendelea, ambaye hata ngojea sekhe mwafumu sawa, nisubiri, ambazo ziko tayari na ambazo ziko katika hali ya uande. Wahadhiri wote tuliowaleta hapa inshallah zote, ikiwa hukufahamu mambo yake utachukua utaenda kufanya nini? Hata al-akh ile ambayo tumeitoa kwa Jumamosi tutaitoa pia, na siku nyingine, siku za Jumatatu akija tutaitoa hivyo hivyo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Biidhnillahi alkarim, kesho Jumanne tutakuwa na mgeni. Tunataka faida kwa kila upande inshallah. Kisha siku itakayofuata tutaihatimisha hii sura kwa ikhlas fi qauli llahi fasalli lirabbika wanhar. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
Zile kanda.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين، قانتين خاشعين، مسلمين مؤمنين للإله عابدين.
شهرنا صوم وعتق قنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.